Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bado komenti za waja zinazidi kuwa nyingi sana baada ya Babu Tale bwana kuwa ameposti video akiwa na Diamond Platnumz, lakini pia mama wa Diamond Platnumz, Mama Dangote, na watu wakawa wanasema kwamba bwana Mama Dangote bwana inabidi amwache huru mtoto wake ili aendelee na maisha yake, awe huru na wanawake ambao wanakuwa nao katika mahusiano. Lakini mama akionekana kila sehemu yuko na Diamond Platnumz, basi Diamond anakosa uhuru. Lakini watu wakasema hapana, Diamond anampenda sana mama yake, amehaso, wamesaidiana wote mpaka hapo walipofikia, so lazima pia matunda wale wote. Babu Tale amepost hiyo video na kusema kwamba tulipotoka Mungu pekee ndo anayejua, the Black Godfather. Huyu akaja akasema kwamba ila Diamond Platnumz kuoa itakuwa ni tabu sana walai. Mama anapenda sana kukaa karibu na mwanaye mno. Ni wakati wake wa kuenjoy maisha na maisha ameyapatia, ila angeendelea na maisha yake kwanza akamwacha mwenzake awe huru. Naona bwana, so hapa anashauri Mama Dangote bwana muache Diamond Platnumz awe huru. Kwa sababu kwamba star akaagi na mke wake wala msanii wa kiume aoagi, ndo sheria ya usanii. Anasema kwamba huwa wanaona ni ulimbukeni. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba wanaoa maskini ili wasaidiane maisha, aoe ili iweje wakati watoto wanao tena wazuri, wanawake wazuri, kila anapohitaji anapata, mwache akae na mama yake bwana. Akaja akasema kwamba ndoa sio mafanikio, ni heshima. Walipotoka wanapajua wenyewe, wacha waishi. Kwa sababu kwamba ukiwa na miemuko huwezi kunielewa. Mbona anaoa hata kwamba mbona anaoa kila kitu jamani, anastahili zaidi ya sana jamani, usijue kaandika nini. Yakaja akasema Zuchu, sisi tuko pamoja na wewe, anasema mpaka mapenzi ya kuue. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu wetu yuko wapi jamani, sisi kama mafansi wake tumemisi sana, tunamisi sana. Anasema kwamba na yet she's going for the big show, hatumuoni. Anasema kwamba tunataka tumuone bwana, ana trend tena kama zamani. Akaja akasema Diamond Platnumz, ujue kuwa umesafiri na msanii mkubwa mwingine Zuchu, kwa nini usimpe ruksa ya yeye kujibrandi katika safari zake za kwenda show za Rwanda? Mnamficha ficha kama si msanii vile. Anasema kwamba angeenda Mbosso mngemficha hivyo kweli? Yakaja akasema mbali na chuki zetu zinazoletwa na uvivu wa kufikiri, wivu na ujinga tulionao, tunaamini Monde mafanikio yake ni kwamba ni tusi kwetu vijana wa hovyo. Anasema kama akili ipo kichwani, huu jamaa anafaa kuwa mwalimu au dira sahihi kabisa ya vijana wa ghetto anayepambana kwa talanta yake kuzifikia ndoto zake. Mafanikio alionayo hajawahi kuyaacha nyuma, hajawahi kuwaacha nyuma watu wake wa thamani, hasa alioanza nao na alioanza nao au kutabika nao nyuma. Mama anakula maisha zaidi ya mademu zake au wanawake zake. Ni nani anayefanya hivyo? Yani my mama first. Anasema kwamba ubarikiwe sana Simba, tuoneshe unavyomiliki, kwamba tuoneshe unavyomiliki wala usiogope. Vijana wenye akili tunachukulia kama inspiration, hatuumii wala kuhisi unatuvimbia, ila unatupa moyo kuamini kwamba tunaweza kufikia malengo yetu. Kaweza muuza mabegi ya Watandale, mimi nitashindwaje? Simba Rama Simba Dangote. Akaja mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema sawa, ni kweli imetoka mbali, lakini je, mtaendelea kuwa na miamko mpaka lini bro? Anasema kwamba wewe si wa kushawishiwa, wewe si wa kushawishiwa na Haji uende Yanga. Anasema kwamba huku wewe ndo msanii wa taifa. Anasema kwamba kwa uelewa wangu na hukutakiwa kabisa kuwa upande wowote. Kiukweli mashabiki wako tunaumia mno. Anasema kwamba kutokuwepo katika show ya jana. Hapo mwingine pia akaja akasema pia kwamba mbona kama namuona Tanasha Donna Oketch nyuma kule na NJ. Akaja akasema sio Tanasha ni Zuchu. Akaja akasema watu hawawezi elewa, Wanaona tu mafanikio wanadhani ni rahisi. Saluti sana to all your efforts. Yakaja akasema Mungu amjalie sana Simba, anapambana sana jamani. Anasema kwamba wamempiga majungu sana lakini hachoki kupambana. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba mwambie huyo jamaa aoe, ndo maana wanamwambia mambo ya ajabu ajabu. Yakaja akasema nilikuwa pembeni atakuwepo, kwamba nilijua pembeni atakuwepo Mpemba, kumbe yupo Mama Dangote. Mwachene Diamond Platnumz jamani, aitwe star. Anasema kwamba ila wengine Mungu tu. Akaja akasema kwamba timu Zari the Boss Lady tunampenda Zuchu. Akaja akasema wanadamu hawawezi kuelewa, ni nyie na Mungu wenu tu. Anasema kwamba muendelee kushikamana milele, mkue zaidi na zaidi. Anasema kwamba kama yule mtoto wa Hamisa ni wako kweli, basi kaa muongee awe naye, kaa muongee awe naye. Na wajua ndugu zake, naye ana haki zake kwako, japo umeanzia pasipopendeza, japo umeanzia pasipompendeza Allah, ila toba zipo. Anasema kwamba Islam ndugu yake Islam. Akaja akasema kwamba muone Diamond Platnumz na mkaputula. Anasema kwamba kakaa hovyo kama alafu ndani kama hajavaa kitu do. Kwa sababu kwamba alafu kuna kijamaa Insta kila siku kinatukana watu kisa kupata vipesa. Je, anasema ungefika huku ungetukana hadi wazazi ungetukana mpaka wazazi wetu. Anasema kwamba Chief Godlove, hebu tuache bro na maisha yetu. Hii akaja akisema safari ya maisha kimaendeleo inataka uvumilivu na uaminifu. Wapo wengi sana mtaanza hoja na hamtomaliza pamoja. Babu Tale anasema we kaise utanielewa. Huyu akaja akisema Mondi ni site nyingine kabisa. Anasema kwamba hii kubwa sana anaondoka na familia yake kweli, pesa acha ziitwe pesa. Big up sana Simba la Masimba Dangote.